Chama chetu kina misingi na kina utaratibu. Na wakati mwenyekiti anazungumza katika mkutano wa CCM Taifa, alikemea kuhusu rushwa, lakini rushwa iligubika uchaguzi huo. Mheshimiwa Mwali Mwanang'walu alikamatwa kwa kutuhumiwa kutoa rushwa ili kumsaidia Kheri James aweze kushinda. Hivyo hivyo Daniel Zenda, kaimu mkoa wa vyuo vikuu ambao uko chini ya CCM Taifa, naye alikamatwa kwa tuhuma hiyo hiyo ya kutoa rushwa kumsaidia Kheri James aweze kushinda. Hivyo hivyo Sadifa alikamatwa nyumbani kwake akiwa na wajumbe wa mkoa wa Kagera, akiwashawishi na kwa vitisho kuwaeleza mpigieni Kheri James kura. Ndipo alipokamatwa na TAKUKURU na kupelekwa kwenye vyombo vya dola, na hivi leo tunavyozungumza iko Isanga. Lakini haitoshi, Kheri James ni msaidizi wa naibu waziri wa ardhi Mabula. Mheshimiwa Lukuvi anasimamia uchaguzi ule, lakini ulionyesha uchaguzi kwamba hakuna fair kabisa. Na sisi wana CCM tunatoka na kuzungumza kwamba uchaguzi huu unaonesha dalili zote za rushwa. Kama viongozi waandamizi wa CCM Taifa wamekamatwa, chama tunaomba kichukue hatua na kizungumze kuhusu hili, na watu hao wachukulie hatua, na PCCB watueleze kama watu wametoa rushwa, wamethibitika, wachukuliwe hatua. Kama mtu kama waziri anaweza kushiriki, maana hata wagombea hao wote hakuna hata mmoja aliyeshuhudia kwamba kura zinapigwa. Wote walifungiwa kwenye chumba kimoja, kura zikapigwa, zikaenda kuhesabiwa. Na kwa uthibitisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, uyachukue haya. Kura naamini zipo, ukienda kuzifuatilia utakuta kura zote tiki zinafanana. Tukiendelea na utaratibu huu, chama hakiwezi kushika hatamu kama tunavyotaka. Mwenyekiti anapinga rushwa, lakini wasaidizi wake hawapingi rushwa, ndio wanaopepea rushwa. Waheshimiwa waandishi, kwa kuyasema hayo, nitumie nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yeye ndio mwenyekiti wa chama, uchaguzi wa umoja wa vijana kama kuna uwezekano uweze kutenguliwa, na waliogombea nafasi zote za wenyekiti wa CCM Taifa nao watoke watueleze kama uchaguzi huu ulikuwa na fair election. Hatuwezi kuendelea kuwa na viongozi wanaopatikana kwa njia ya rushwa halafu waende kukaa na mzalendo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli meza moja wakajadili katika kamati kuu. Itakuwa ni jambo la ajabu na hatuwezi kulivumilia kama wanachama, na ndio maana tunatoka sasa kuzungumza. Na kama kuna mtu anaamini atapata nafasi kwa kutumia rushwa, hizo zama za rushwa. Mimi nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nilialikwa kuja kushuhudia uchaguzi unavyoendelea, na kama katiba ya chama inavyosema, rushwa ni adui. Na katika kadi ukienda ukisoma wanasema unakula kiapo, nitasema ukweli daima. Na mimi nasema ukweli kutokana na kiapo nilichokiapa. Na kama haya tutoyasema, chama hiki ndio kimeshika dola. Na mwenyekiti anayechaguliwa CCM anaenda kusimamia ilani ya chama chetu. Tukipata kiongozi ambaye ametokana na rushwa, hata viongozi wa chini watakuwa nao watakuwa wametokana na rushwa. Kwa lazima tukemee kama wanachama Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambie, wanasema kuna personal interest. Naibu waziri wa ardhi, mgombea Kheri James ni katibu wake, ni katibu wa mbunge wa Ilemela. Waziri Lukuvi yule ni msaidizi wake. Unaweza ukaniambia kutakuwa na fair election? Haiwezekani. Ndio maana tunasema kwamba hivi Lukuvi ameshiriki kwenye jambo hili. Hatuwezi kumungunya maneno katika ile, tumumunye maneno, tunasema ukweli kama kadi inavyosema, nitasema ukweli daima. Wachukuliwe hatua, namna ikiwezekana uchaguzi urudiwe, tupate kiongozi anayetokana na miko ya CCM. Tuwezi kupata kiongozi tu. Wewe unataka kuniambia kwamba Lukuvi anaweza Mama Bula ni msaidizi wake, Lukuvi ni waziri, huyu naibu waziri. Wewe unafikiri Lukuvi atafanya fair? Haiwezekani. Na ndio maana wagombea wote walifichwa kwenye chumba kimoja wakati kura zinapigwa. Wakati nilikuwa ni haki yao wagombea wote wakae kwenye chumba kinachopigiwa kura, washuhudie kura zinavyopigwa. Lakini mtu unafungiwa tu, hujui kinachoendelea.